Wananchi kutoka Babadogo, Nairobi, wamewataka Wakenya kuwa makini katika kuchagua viongozi wao, huku wakiwataka wapiga kura kuzingatia manifesto za wagombea. Wakizungumza katika mkutano wa kuwaapisha viongozi wapya wa vuguvugu hilo, viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa Wakenya kusoma manifesto za wagombea ili kuweza kuelewa mipango yao na kuchagua viongozi wanaoweza kutekeleza ahadi zao badala ya kufuata ahadi zisizotekelezeka.
Bunge la Mwananchi linataka likuwe na sura mpya. We need to advocate for the people. Hatutataki masangwenya wa kuzunguka kwa maofisi za viongozi wakitafuta pesa. Tafuta empowerment.
Don't have any link between the local leaders and the people who are leading them around. So people have been struggling to do their small businesses here and there, and they don't have people who can link them with the authorities that are there to support them in their businesses.
For the leaders elected is the community needs them a lot than the way they think they need themselves. And in that I mean that Babadogo, this is the first time we have Bunge la Mwananchi that was elected. Two, we need to put our leaders on track. We need not to clap for them every now and then.
Tukiachana na hayo, serikali ikizidi